Mpira na matokeo matatu Sako, au vipi?
Ile imetuuma sana kwa kweli.
Mbona kama kinyonge sana?
Imetuuma sana kwa sababu kwa kweli, yani kocha alichokifanya leo kwa kweli tulikuwa tunampa credit nyingi sana kwamba atatufikisha mbali, lakini kwa hii leo kwa kweli nimemuondolea credit zote. Huwezi kuchezesha viungo watupu kwenye mechi kubwa kama hii ukachezesha viungo watupu, wakina Soa wapo, wakina yani wachezaji ambao ni mastreka wapo, na kuja kuchezesha viungo watupu. Wewe viungo watupu nyumbani wanakupeleka wapi viungo watupu?
Kinabudu ndo kacheza leo.
Haiwezekani, haiwezekani, huwezi kupata ushindi namna, unaogopa nini wakati uko nyumbani? Yaani kocha leo mimi nimemvua vyeo vyote ambavyo nilikuwa natarajia kumpa vyeo vya kufika robo finali, lakini kwa hivi kwa kweli tutafika.
Yaani kwamba ushakata tamaa ya kufika robo finali?
Lazima nikate tamaa. Huwezi kupoteza pointi tatu nyumbani kwako, na ni Simba peke yake ambayo imepoteza pointi nyumbani, hakuna mwingine zaidi ya Simba.
Ndio. Kwa Pira tatu limefeli.
Yaani nimefeli pakubwa mno kwa kweli, haiwezekani.
Hamna imani nalo tena. Mechi moja tu ndo ya kwanza hii hatua ya makundi, bado kuna
Yaani ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani, ukipoteza mechi moja ni kubwa sana kwa nyumbani. Hakustahili kupoteza, bora angalau utoe hata suluhu kama walivyotoa wenzetu jana suluhu.